Shida zimejaa duniani, tabu zinaongezeka, watu wana hofu kila hali, wengine wanaogopeka na wengine wamechoka. Wenye mapenzi dosari, nako zimejaa dosari, hujui ufanye nini dosari, mapenzi yanatesa wote. Wenye mapenzi dosari, nako zimejaa dosari, hujui ufanye nini dosari, mapenzi yanatesa wote.
Usilie basi. Sasa sikia. Mimi nitaongea naye. Kila kitu kitakuwa poa. Sawa? Niamini mimi. Poa.
Vero, eh?
Hivi kwa nini huwezi kumsamehe?
Toshi. Unataka nimsamehe Vero ili kesho nicheke ujinga, sio?
Sasa kama naweza kumwombea msamaha, nitawezaje kukucheka ujinga?
Toshi, wewe unajua vizuri kabisa misimamo yangu kwenye mahusiano.
Nakufahamu vizuri lakini
Lakini kitu gani Toshi? Hivi wewe ungejisikiaje? Jaribu kuimagine wewe Vero ni mpenzi wako, sawa?
ndio.
Alafu siku unapata chance ya kushika simu yake, unakuta majina yote mazuri ya mahaba wanaume wenzio ndo wameandikwa vile. Yaani mtu kaseviwa honey, darling, hubby, sijui baby na takataka zote za kimahaba unazozijua wewe. Alafu hela kwako umeandikwa garage. Wewe ungejisikiaje ndugu yangu?
Hapo mimi ninge
Ungefanya nini Toshi zaidi ya kumpiga mtoto wa watu jinsi ninavyozijua hasira zako ndugu yangu? Toshi. Halafu wewe uone kama mimi nimefanya maamuzi ya busara sana.
kivipi?
Vero abaki na 50 zake, mimi nibaki na 50 zangu. Ndugu yangu, naomba usiadaike na chozi la Vero. Vero ni mnafiki. Yaani Vero ni mnafiki ndugu yangu. Ifike mahali lile chozi la Vero ulione kama jasho la mwanariadha aliochoshwa na mbio. Tafadhali ndugu yangu, sitaki kusikia habari za Vero tena. Please. Sitaki kuniboa tu saizi hapo, ushaniambia habari zote.
Unajua watu hapa gereji wanadharau sana.
Ndio.
Niko nikiambiaga naimba imba nini, wanadharau.
Eh.
Siku nije na mkoko hapa ndo waniamini. Yeah.
Hebu nipe sumu baba.
Kia. Yao. Ah, nishi kwa kubeba gita kama Dojo na Kaya, wenda nitapendwa na mganda kama Kala Jeremiah, niwe zombie vampire, mzuri ama mbaya, nikeme mazuri alafu wewe sango wase.
Baba mkali.
Mtoto wa mama. Mtoto wa mama. Leta spana namba 17. Acha mbwembwe, leta spana.
Mtoto mama ndo nini?
Leta bwana. Sasa hii namba 17 hii. Ukijua mtoto wa mama unachukia. Piga spana hiyo, leta namba 17.
Oya.
Tunatangaza mafundi, ufundi wenyewe muwezi wala nini. Ukiambiwa namba 17 ndio hii. Kituko wewe.
Fresh.
Nikanyagie accelerator hapo. Kanyaga. Poa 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 poa.
Wewe Rashid, unapiga kanasa.
Eh. Ah. Poa, subiri. Shem lake kwenye ubora wako.
Vipi?
Mambo vipi?
Safi.
Sije nikakuchafua bwana.
Ah.
Niambie.
Safi vipi?
Poa, umenogaje?
Ah, kawaida yangu.
Niambie.
Swali.
Lete story.
Poa. Mume wangu yuko wapi?
Ah, Deriki
Yeah.
Derek bwana, kuna gari ilikuwa inasumbua sumbua gia hapo. Wameenda kuitest road hapo.
Ah, ina maana mume wangu ndio testa magari mabovu.
Ah, shem bwana, ndo kazi zetu hizi zinazotuweka mjini hapa. Atafanya nini?
Okay, tuachane na hayo. Vipi kuhusu ile issue tuliyoongea? Maana una kimya mpaka muda huu.
Da. Shemeji, nisamehe kwa kutotimiza ahadi yangu. Kiukweli Derek msimamo wake ni vile vile tu. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, lakini naona shemeji. Shem usilie bwana. Sikia, sikia. Shem.
Oh, mwanangu. Mbona unafanya masuala ya kishamba hivyo kila kiasi hicho rafiki yangu?
Kwa nini mkubwa?
Sasa kwa nini mkubwa? Kwani nimekupa kazi gani?
Sigari ile pale tayari ishaanza kuitengeneza.
Sasa kwa hiyo ndio kuna gari kulikokuwa. Huko uliko ndio kuna gari.
Nilikuwa na mazungumzo kidogo.
Una mazungumzo gani? Mimi nakwambia ufanye kazi kwenye gari, sio una mazungumzo. Masuala ya kazi na mademu achana nayo rafiki yangu.
Poa brother.
Sio poa, hiyo sio maisha. Hatuendi hivyo.
Poa.
Unafikiri hii gari mimi nitazungumzaje nani?
Poa basi.
Ah, sijakuruhusu uende huko. Kwa bado sijamaliza mimi na wewe. Unaitaka kazi au hutaki kazi?
Tunataka kazi mkubwa.
Sasa kama unataka kazi kwa nini unaenda kuongea na wanawake afu unaacha kazi?
Sameane basi.
Sio kusameheana, huo ni uzembe ambao hutakiwi katika kazi. Mimi nitaongea nini kwa bosi kitu gani yenyewe nilichokwambia fungua hujafungua. Inakuwaje?
Namalizia ile pale.
Unataka bado nionekana mimi mbaya labda kwenye.
Sameane.
Ashura.
Oh.
Ina maana ndo narudi saizi tangu muda ule. Yaani kukutuma garage hapo ndo muda wote ule.
Bahati mbaya dada.
Hebu isamini kwanza kazi yako. Kama ninavyoisamini mimi ninapojulikana hapa kote, eh? Kwani mwizio mimi natengeneza heshima hapa kwa sababu gani? Ina maana hii kazi yangu. Ah, mimi sipendi bwana kila saa kusema sema bwana, sio vizuri wewe.
Mama mkwe.
Oyo.
Toka huko nasikia sauti yako. Laiti kama Mungu angetumba na vifurushi vya maongezi, chako saa 4 asubuhi tukingekuwa kimeshaisha.
Uko kote mbali. Saa 11 tu ningemaliza. Tena ningekimaliza mkweo. Hapa tungekuwa tunaongea kimya kimya tu. Kama vile sahani na vijiko.
Umetisha. Una kapeti?
Lipo.
Nimekisia na maaba.
Usijali. Nyama samaki?
Nyama mama mkwe bwana, mimi nani samaki wa nini?
Mamkwe.
Eh!
Jo, huyu rasta wako ananifurahisha sana huyu.
Kwa nini?
Marasta wengi hawapendi damu, lakini rasta wako huyu anapenda damu kishenzi yani.
Achana naye ajui nyota yangu.
Nyota yako ipi tena mkwe?
Nyota yangu ya Simba mkwe.
Tunajuana.
Anakuyeyusha bwana huyu mamkwe.
Shule uje kuchukua chakula hicho. Mwekee. Mkwe hicho hapo anaita Shula.
Ah.
Mamkwe, wewe upendeleo unaofanya wewe. Ah, mwenyewe unajua bwana.
Ananongwa huyu. Ashura we. Oya. Unajua kama Vero kaja?
Toshi, sikiliza mwanangu. Sio kwamba sitaki kusikia habari za Vero ndugu yangu. Nataka hiki chakula chenyewe kitapike mwanangu. Wewe endelea kuniambia habari zako za Vero.
Kausha.
Ayeyusha bwana.
Kausha mwanangu.
Mamkwe.
Oyo. Subiri nikachukua.
Oya nipige.
Kata mbili na za huyu.
Haya, bwana kwambia ninyi mnajuana.
Najuana ila anazingua huyu. Oya. Fanya tuondoke basi. Au tuondoke.
Unaondoka? Nisubiria.
Sasa. Wacheka nini sasa mamkwe? Huyu anayeyusha huyu bwana.
Nacheka mambo yenu.
Umesikia? Ile dogo yule sikataka kuzingua.
Yupo.
Yule dogo yule aliyeleta gari pale mwishoni pale. Sikataka kuzingua. Ambaye leze langu, anipe langu, anilezea miayusho. Ndio.
Oh, vipi?
Ile ya juzi.
Ah, mwanangu ndita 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 nikamkunja.
Yule mtata sana mwanangu.
Umeona hii?
Hai hapa. Ndio.
Sasa hii niko Pretoria.
Hii Pretoria. Anaona mwana Kigwema nini? Mzee wasitosahau.
Ndo maana yake. Umeona hii hapa? Huyu hapa huyu.
Oh.
Hii nilikuwa nimepiga na udemu msauzi.
Oh. Dem mwanangu. Daily huwa anasotea namba yake ya simu anaibania kishenzi yani.
Kwa maana leo siko peke yake.
Ah, leo mtu mbili tu mwanangu, lazima nimkomalie mzee mpaka namba inatoka.
Za geti hizo utaziweza?
Ah, ushaanza sasa mambo yako. Za geti zina nini sasa?
Wewe anakuwa kataa.
Ah, poa poa. So. Hapo.
Sawa.
So.
Tutarudisha mpira kwa kipa. Tuame.
Kuama tena mzee? Ah, kwa nini sasa?
Ah, wewe hata ujiongezi mwanangu. Umeme wa 10,000 unaisha baada ya siku 3. Hii ni nyumba kiwanda. Usicheke.
Unajua nini? Da, siku zote tumeishi hapa wanangu. Leo umeongea pointi kinyama yani.
Ah, mimi naongeaga pumba. Mimi naongeaga pumba. Haya.
Sio kama umeongea pumba mwanangu.
Joya, jinsi yangu ile ya blue iko wapi?
Jinsi ya blue. Angalia chini. Unajua nini? Mtoto ndo ashaisha habari zake.
Nani?
Chao.
Ah.
Ashaka kwenye mistari kaka.
Umetisha.
Nataka kesho tuonane naye.
Poa.
Huyo mtoto hajawahi kuguswa mzee.
Ah, mzee hapo umejidanganya. Hicho ni kizazi cha miaka 18 iliyopita, sio hichi kizazi cha nyoka.
Ah, sikiliza. Ina maana Chao wangu mimi ni kizazi cha nyoka mwanangu.
Unajua maana ya kizazi cha nyoka?
Ah.
Yule huwezi kukuta mbichi mzee. Unajidanganya.
Toshi. Ujue siku akija kuchafua ya mashuka hapa ghetto, wote ayafua.
Na kama ulichokisema umekimaanisha, nikichafua ofa nafua. Kilo safi.
Ah?
Ofa hiyo.
Wewe. Alo unafua ya mashuka.
Mimi nafua.
Ah, mashuka unafua.
Kwa roho safi nafua.
Ah.
Kuna shida kaka?
Yaani wewe.
Wewe mbona sioni?
Nashukuru kukufahamu.
Yes. Huyu anaitwa Chao.
Ndio.
Karanga changu hicho.
I say. Shem. Nimefurahi sana. Kwa tutakuja lini?
Nitakuja.
Lini?
Mpaka nikimwongopea mama akiruhusu. Nitakuja.
Asante. Baba hongera yako bwana. Umetisha. Saluti. Umetisha sana. Sasa Shem, badilisha mazingira bwana, mdoto na kunywa maji, uagizie hata chakula.
Eh? Amna, mimi sikuwa nyumbani nimekula.
Umekula nyumbani lakini sio hapa, sio?
Hilo sinema la mtu na shemeji yake.
Msikilize.
Mletee chips kuku.
Basi shem, mimi na huyu bwana mimi ndo mkubwa, nimeanza kuzaliwa mimi, akafuata huyu jamaa.
Wewe. Usimsikilize huyu mjinga sana. Mimi ndo mkubwa wake.
Huyu mbaba anapenda ukubwa huyu.
Sasa hivyo ukapanda wapi? Mali ya kwako?
Hapa umetisha.
Hatari sana.
Mtoto huyu mbichi, mbichi kaka huyu. Huyu ni wazi hajawahi kufanya.
Umeona eh?
Huyu hajawahi kufanya.
Umeona eh?
Haki ya Mungu nakwambia.
Yaani wewe mpaka uone ndo unaamini rafiki yangu.
Kabisa.
Acha kubishabisha sasa ukiambiwa mama.
Nimeshika mkono wake, mtoto ana mkono mlaini hata kuvunja biskuti hawezi. Kaka hapa ukioa usimlishe miogo utamharibu utumbo. Haki ya Mungu nakwapia.
Ah.
Sasa umesikia?
Mhm.
Kwenye ile gereji ya mzee ndevu mbili, si ni karibu karibu na ile gereji ya Baba Boy?
Eh. Ah, hapa kushoto kushoto hapo.
Ehe.
Ah.
Huyu mhudumu hataki shemeji yangu ale nini? Psst, oya. Vipi? Ah, tungeagiza chips mbuzi, si mngetufutulisha nyinyi, mngetuletea saa 12 hapa.
Ngelala hapa.
Shemeji nizoee bwana, mimi kwetu ndo mpole.
Ana maneno ka cherehani. Yes.
Ishia hapa. Kwetu pale.
Ni nyumba.
Yeah.
I say. Pazuri sana chao. Panaendana na wewe.
Asante. Sasa unaweza kwenda basi. Acha niingie ndani.
Ah.
Maana mama akinikuta hapa ni hatari.
Nah, ila unajua nini chao?
Eh.
Mimi siwezi kuondoka hapo mpaka nihakikishe kifaranga changu kimeingia ndani kusudi mwewe wasije wakakikamata.
Sawa. Ila ukifika basi ni usiache kunijulisha.
Okay, poa.
Haya.
Alright. Ah, chao.
Eh.
Tafadhali. Kesho usiniangushe.
Usijali, sitakuangusha.
Aya, shida yako?
Shikamoo.
Sina shida shikamo yako. Sema shida yako.
Niko nauza barafu zipo?
Hivi wewe umeambiwa kunauza barafu humu? Au hapo nje umeona kuna bango limeandikwa humu ndani tunauza barafu? Toka lini tukauza barafu? Eh? Hivi mtoto, nikikuitia mwizi nitakuwa nakosea? Eh? Sasa nakwambia hivi, nikifumba macho na kufumbua, huo umeshasepa. Haya sepa. Sepa! Dennis! Dennis!
Na
Dennis, mkiwa mko ndani, huwa mnajitahidi kufunga na lile geti pale. Mpaka huyo mtoto wa nani wa jirani sijui mganga, sijui chao anaingia.
kaingia sasa hivi.
Hebu nifungulie geti, mimi nataka nitoke.
Dave, ungejua kama analeta hapa. Nisingekuja.
Mungu aliumba dunia, mapenzi tangu na tangu. Mungu aliumba dunia, mapenzi tangu na tangu. Shauri zenu, hivi nini mnakaa hapa wakati mlango ule pale uko wazi, nyinyi mnakaa ukutani kwa nini eh? Shauri zenu, mkikamatwa na sungusungu, mimi simu mtajijua wenyewe. Kwa hiyo zenu, mimi ngoja niwaache.
Chao.
Samahani sana kwa kuleta hapa bila ridhaa yako. Lakini nilikuwa na feel kama hatuwezi kuwa comfortable tukiwa maeneo haya. So nilikuwa natamani tuwe ndani ili tuweze kufanya mazungumzo yetu vizuri.
Kwa vile sijafunga mbuzi, nitaingia, lakini kwa masharti.
Nipe masharti mama.
Sharti zangu ya kwanza, tukiingia, sitaki niguse mwili wangu mpaka tukuja nyumbani tujitambulishe. Alafu sije kuingia guest, wewe ndio mwanamume wangu wa kwanza.
Asante. Naahidi kufanya hivyo. Sitokusumbua chochote.
Sawa, tunaweza kuenda.
Okay.
Karibuni.
Asante sana.
Chao, mambo.
Poa.
Mnafahamiana?
Amna, si unajua vijana. Anabadilisha tu jina.
Nahitaji room kaka.
Okay, 15.
15?
Yeah.
Okay, poa.
Oh, bro. Chenchi ukitoka nitakupatia.
Ah, haina shida, unaweza kunywa tu soda ndugu yangu.
Ah, shukrani.
Chumba namba 7. Wewe, badilisha chumba hicho.
Hivi kwa nini Chao anapenda kuniharibia biashara?
Hivi wewe, hata mimi unanifanyia hivyo ndugu yangu? Hiyo utaijua wewe kwa sababu umeyataka mwenyewe. Wewe chumba hakina AC, feni mbovu, mlango choo ufunge afu nipeleke mimi. Ha? Tunaomba pesa yetu.
Kama ulitoa wewe, nitarudisha.
Kwa hiyo vyumba vingine hamna, badilishe chumba. Kama haiwezekani tunaomba pesa yetu ndio guest nyingine.
Chao. Kama ulitoa wewe, nitarudisha.
Hamna shida. Habi, chukua pesa yetu ndio guest nyingine. Alafu tuone utakula nini wewe leo.
Chao. Chao. Wewe kweli Chao? Chao. Ni wewe au sielewi? Wewe hujawahi kufanya. Hujawahi kuingia guest. Leo unajua chumba, udhaifu wa chumba chao. Au wewe ni engineer wa hii guest? Wewe ni engineer wa hii guest? Unajua chumba kibovu, chumba hakina feni, chumba si yaani kila kitu kilichokosekana wewe unajua, kila chumba unakijua. Alafu unasema hujawahi kufanya Chao. Listen. Naomba usinizoee tena. Chao.
Oh, bro. Sio huko, mlango wa kutokea ni huu.
So.
Kinachokuchekesha?
Mdomo.
Naomba hiyo pesa.
Sikia kwa naomba hiyo pesa. Wewe ndio uliotoa. Tena una bahati. Yule jamaa kujua kirefu cha jina lako kama Chao ni cha wote.
Angejua, angelifanya nini sasa?
Kwani alipojua kama unajua vyumba vyote huko ndani amekufanya nini? Sema kuonyesha shati.
Sikia nikwambie, mimi ndo Chao aka Urimbo. Mtege wowote akifika hapa lazima anase.
Wanaonasa kwako wewe ni mambugila mbugila tu, acha kunisumbua. Hebu tembea bwana.
Najua unaziki, hiyo pesa baki nayo, isipokuwa nitakunyoosha.
Takunyoosha. Uninyoshe wewe pasi. Kijumba chenyewe kile cha udongo, hata umeme wa solar power hakuna. Kija guest mashauzi kibao, eti AC, sijui feni. Kwenda zako huko. Nataka kuharibia na siku tu hapo.
Shida zimejaa duniani, tabu zinaongezeka, watu wana hofu kila hali, wengine wanaogopeka na wengine wamechoka. Wenye mapenzi dosari, lako zimejaa dosari, hujui fanye nini dosari, mapenzi yanatesa wote, wenye mapenzi dosari, lako zimejaa dosari, hujui fanye nini dosari,